Extra Online TV bado tunaendelea kuligurumisha baragumu ambalo linahusiana na masuala mazima ya kimichezo pamoja na burudani. Nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe kufanya hivyo ili kuzipokea taarifa zetu mbalimbali kila wakati pindi ambapo tunakuwa tumeshaliweka tayari hilo baragumu kwa ajili ya wewe kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani. Lakini wewe ambaye tayari umesha subscribe na kubonyeza alama ya kengele, niseme shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia Extra Online TV. Langu jina ni Lulu Jafar Hussein, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Hapo unaweza kunitafuta kwa ajili ya kuniandikia maoni tofauti tofauti, naweza kupita nao. Lakini ndani ya Extra Online TV pia unaweza kudondosha komenti yako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo naweza kukujuza kila wakati, kila muda kwa ajili ya kupeana mwafaka wa stori zetu mbalimbali kwa kupitia maoni yako. Kubwa zaidi ni Didier Gomes, kocha mkuu wa Simba, amekwea pipa na kuibukia nchini Ufaransa kwa ajili ya mapumziko mafupi. Raia huyo wa Ufaransa ambaye ameongoza kikosi hicho mpaka kuishia hatua ya robo fainali katika ligi ya mabingwa Afrika alikuwa pipa Juni 5. Nikisema alishia katika hatua ya robo fainali, na hisi mtakuwa mnakumbuka zaidi kama ambavyo mnaendelea kunifuatilia ndani ya Extra Online TV kwamba waliweza kucheza na Kaizer Chiefs pale FNB City wakafungwa mabao 4-0, ambapo wakaja kucheza tena kwa Mkapa, Wekundu wa Msimbazi Simba wakatoka kwa 3 dhidi ya Kaizer Chiefs ambao walitoka kwa 0, ambapo ndo ilifanya mpaka sasa Wekundu wa Msimbazi Simba kuto kuendelea na fainali katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini Kaizer Chiefs waliweza kuendelea mpaka sasa hivi. Ikumbuke kuwa alijiunga na Simba Januari 24 akichukua mikoba ya Sven Vandenbroeck, raia wa Ubelgiji, na alisepa na ndege ya shirika la KLM. Ni Didier Gomes huyo aliweza kuchukua au aliweza kuendeleza pale alipoishia Sven Vandenbroeck baada ya yeye kuondoka raia huyo wa Ubelgiji na kurejea kwao. Sasa yeye Mfaransa huyo ndo akashika nafasi ya kocha huyo ambaye Didier Gomes ni kama anatunisha kifua kutokana na mafanikio mbalimbali ambayo ameweza kuyafikisha katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mpaka kupata mapumziko ambayo yamemfanya au aende akapumzike kidogo kwa ajili ya kukiandaa kikosi kwa ajili ya michezo iliyobakia ya kombe la shirikisho pamoja na ligi kuu Tanzania bara. Lakini meneja wa Simba Patrick amesema kuwa timu kwa ujumla ina mapumziko ambapo ni hadi leo tarehe 8 mwaka huu ndio tutarejea tena kazini. Ni kuanzia leo mpaka sasa hivi ninavyokujuza kwamba Wekundu wa Msimbazi na hisi watakuwa tayari wamesharejea kwa ajili ya kujiandaa na michezo ambayo wanatarajia kuicheza katika kipindi hichi. Lakini nikupe taarifa nyingine kwamba Didier Gomes anatarajiwa kurejea Bongo Juni 11 kuendeleza kazi yake kwa Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kujitafutia ubingwa wa michezo ambayo imebakia. Lakini nikukumbushe, Gomes ameweza kuwafanya Wekundu wa Msimbazi mpaka sasa hivi wako kileleni wakifuatiwa na Young African na huku wakiwa watatu ambao ni Azam FC. Sasa Didier Gomes atarejea tarehe 11 kuendelea na kazi yake kwa ajili ya kuwanoa zaidi katika michezo inayofuata. Toa maoni yako kuhusiana na hili, mimi ninaweza pita nayo muda wote wakati wowote. Lakini pia niendelee kusema na kushukuru wewe ambaye tayari umesha subscribe ndani ya Extra Online TV, lakini pia wewe ambaye bado hujasubscribe ni kuombe utusaidie kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipata taarifa zetu mbalimbali. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter.